Safari ya makamishna wa tume ya uchaguzi kung'atuka ofisini sasa inaanza baada ya mkutano wake na serikali kuhusu kima cha kutia kibindoni kuzaa matunda, wakiafikiana kuwa makamishna wote 9 wapewe asilimia 31 ya mshahara wao kwa miaka mitano, ambapo ikiarifiwa kuwa mshahara wa kila mwezi wa mwenyekiti wake ni shilingi milioni 1.05, naibu mwenyekiti shilingi 874,500 na kila mmoja wa makamishna 7 shilingi 854,241 kila mwezi, na hivyo basi mwenyekiti atatia kibindoni shilingi milioni 1.6, naibu mwenyekiti shilingi milioni 1.35 na makamishna jumla ya shilingi milioni 9.26, jumla ikiwa ni shilingi milioni 12.21. Kadhalika makamishna hao watalipwa mshahara wa miezi 12 ambapo hawatakuwa kazini, ikiarifiwa kuwa muhula wa kuhudumu ulikuwa ukamilike mwaka ujao.
The negotiations have been guided by the need to strike a balance between public interest, legal and constitutional demands, the contract of appointment to the office of each commissioner, and the guidance of the Salaries and Remuneration Commission.
Kadhalika makamishna hao watafidiwa siku za likizo ambazo hawakwenda na marupurupu ya ziada ambayo bado yamebanwa.
So each commissioner will be able to know how much they will be able to get on Monday.
Current commissioners are not and will not be a stumbling block in the preparation for the next general elections.
Suala hilo la IEBC likizidi kuibua joto la kisiasa.
Sisi tulisema haturudi kwa uchaguzi kama IEBC yuko pale. Sasa inaonekana kuna njama.
We should not engage in reckless talk about IEBC to try and create a gap so that it is said this was illegal or that was illegal.
Sheria ya kuwasaka makamishna wapya itaanza kutekelezwa baada ya tarehe 4 mwezi ujao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.